Naam, warigani mwanafamilia wa Mkubwa Media. Kama ni mara yako ya kwanza hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Wema Sepetu baada ya kujifungua kama unavyojua ni mwanamke ambaye kwa miaka mingi wengi walikuwa wanamuombea siku moja aweze kupata mtoto. Sasa katika wengi ambao walikuwa wanamsifia, lakini amejitokeza bwana dada wa taifa, anaenda kwa jina la Mange Kimambi. Mange Kimambi bwana ameweza kutoa maoni yake, kweli ni tofauti na wengi ambavyo wameweza kutarajia kama angeweza kutoa maoni yake kama hivyo. Sasa kilichotokea ni kwamba Wema Sepetu amepata mtoto na Whozu, lakini sasa inaonekana sio sherehe tena kwa sababu watu wamekasirishwa, au sio? Nikukumbushe tu ni kwamba jinsi ambavyo watu wameweza kupokea, Mange Kimambi amepokea tofauti. Sasa ngoja nikusomea alichokizungumza Mange Kimambi, ni kitu ambacho unaweza ukastaajabu kwa sababu ni kitu ambacho ameweza kuwashangaza na kauli yake ambayo ameweza kumtupia Mange, yani Wema Sepetu, kwa sababu hii ni akaunti yake ya X ambako huko bwana ameweza kutoa maoni yake. Mange Kimambi anaandika hivi kwamba mtoto wa damu za Watanzania, mtoto huyu anatakiwa aitwe kifo. Walipelekwa nje na CCM na kulipiwa IVF. Hakuna kazi aliyofanya Whozu ili mtoto kupatikana. Ni Watanzania kutekwa, kuuawa, alafu Wema kuwaunga mkono wauaji through it all ndio kumemleta huyu mtoto duniani. Huyu mtoto kapatikana kwa kodi za damu za Watanzania. Habari ni nyingi, ila sitaki kuandika habari ambazo hazina mantiki kwenye kudai haki. Ila binadamu Wema kaunga mkono. Haya, sasa sijajua Mange Kimambi anazungumzia nini hapa lakini ninachokiona ni kwamba anasema kwamba Whozu hajatoa hata shilingi 100, au sio? Ni kodi zetu. Sasa kwa akili tu ya kawaida unaona kabisa kwamba Mange Kimambi hapa ni kama ametoa boko, kwa sababu kwa jinsi mambo yamezidi kwenda ni kwamba Wema Sepetu kwanza hana hata uongozi CCM, wala sio mbunge wala sio waziri wala hata sio mbunge viti maalum, lakini ni kwamba anasema kwamba amepelekwa nje na kulipiwa na CCM IVF. Kwa hiyo Whozu ni kwamba hamna hela ambayo ameitoa mfukoni, bali ni chama. Sasa unaona ni jinsi gani ambavyo Mange Kimambi kitu hiki kimeonekana kumvuruga kidogo. Sasa mimi nikaona hii kitu bwana, ngoja nije nikuambie kwa sababu kwa namna moja ama nyingine huyu alishasema kabisa kwamba Wema, of course katika watu ambao naweza kusema kwamba Mange Kimambi waliomharibia future Wema Sepetu ni Mange Kimambi. Ngoja nikueleze kitu kimoja. Wema Sepetu alikuwa na umri wa miaka 17 kuelekea miaka 18. Mange Kimambi alimuona huyu kijana anafaa kuwa Miss Tanzania kipindi kile. Sasa kumbe bwana aliweza kumpeleka katika hayo mashindano akiwa ana umri mdogo, lakini baada ya hapo wakafanya janja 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 nyingi sana. Wema Sepetu akashinda Miss Tanzania 2006. 2006 ni miaka mingi sana. Sasa wakati anampeleka Wema Sepetu na kuchukua taji la Miss Tanzania ni kwamba huyu Mange Kimambi katika watu ambao Wema Sepetu anazungumza kwamba walimharibia ni Mange Kimambi, au sio bwana? Na ndio nadhani amemlaumu sana kwa sababu amemwongeza katika issue ambayo imemfanya kukaa bila mtoto kwa miaka mingi sana, au sio? Na kwa namna moja ama nyingine Mange Kimambi pamoja na familia ya Wema Sepetu ni family friends. Kwa hiyo ni mtu ambaye kiukweli alikuwa amemfanya Wema Sepetu kutambulika kipindi tangu akiwa mdogo, au sio bwana? Kwa hiyo hawa watu miaka mingi sana, yani sishangai kuona anazungumza hivyo Mange Kimambi kwa sababu ni watu ambao huwa hawapatani kwa miaka mingi sana. Lakini ukiachilia mbali na Wema Sepetu, hata kwa wasanii wengine katika mmoja ya watu ambao huwa hapatani katika tasnia ya muziki wa burudani ama entertainment, kwa sababu entertainment bana imejumuisha vitu vingi. Kuna waigizaji, kuna wanamuziki, Kuna wachekeshaji, comedians, wote ambao content creator. Lakini sasa kama unakumbuka vizuri ni kwamba alishaanzisha app yake, na app yake hiyo Mange Kimambi alikuwa anazungumzia vitu vingi sana kuhusiana na hawa mastaa. Sasa hili swala la Wema Sepetu kuzaa mimi nalichukulia positive kwa sababu ni kitu kizuri, kwa sababu kwa miaka mingi ni mtu ambaye alikuwa anatamani sana kupata mtoto na mtoto tayari amepata, na haijalishi ameenda kumzalia Norway, haijalishi ameenda kumzaa huko Antarctica ama Arctic au Marekani ama Alaska, haijalishi. Kwa hiyo ni mtu ambaye amepambana kupata mtoto kwa namna tofauti tofauti, na tatizo lake sio peke yake. Kuna watu ambao nisingependa kuwataja nao pia wanatamani kupata watoto, lakini kwa kipindi hiki ni kwamba sasa wale wabaya wote wa Wema Sepetu ni kwamba tayari limewashuka, wameumbuka na kwa namna moja ama nyingine hawaamini macho yao, na tunaona hata Mange Kimambi ni kwamba badala ya kumsifia Wema Sepetu basi ameona ni wakati sasa kuweza kurusha mabomu yake ambayo hayana msingi wowote, kwa sababu ukiangalia huyu ni mtoto wa kwanza wa Wema Sepetu na ni mtoto wa taifa. Kwa nini tumuita mtoto wa taifa? Ni kwamba wakati kipindi mitandao kabla haijawa mingi sana Tanzania, Wema Sepetu alikuwa ni miongoni mwa wastaa maarufu, tena ni A-list ambaye akifanya chochote watu lazima wanunue gazeti. Fikiria, imagine gazeti, yani magazeti yalikuwa yananunulika sana kipindi Wema Sepetu akiwa ni superstar, au sio bwana? Lakini kipindi kile wakati akiwa superstar Wema Sepetu hakuwahi kupata mtoto. Yani yote ilikuwa perfect, lakini kitu kimoja tu ambacho kilikuwa kinampotezea sifa yake kubwa sana ni kuhusiana na mtoto. Washikaji zake wote wamezaa. Hapa nikizungumzia Kajala, Wolper, Ezekiel, wote Lulu, wote wamezaa, lakini yeye alikuwa amebaki yeye tu. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba Mange Kimambi ametoa boko. Ametoa boko na hili naliongea wazi kabisa kwa sababu amezingua kumponda Wema Sepetu na kusema kwamba amechukua kodi zetu. Hakuna alipochukua kodi zetu, kwa sababu ukiangalia hata mahospitali mnakuta ni mgonjwa pengine anaweza kutibiwa kutokana na kodi za Watanzania, kwa sababu tunaona kabisa inaenda kumsaidia kufanikisha jambo fulani. Hatuwezi jua pengine hata kama ni kodi zetu zimemfanya Wema Sepetu kwenda kuzaa huyo mtoto, pengine mtoto akija kuwa mkombozi wa taifa hili baadaye. Kwa hiyo ni kitu kizuri, kwa sababu hatuwezi kukilani kiume ambacho Mungu amekileta duniani. Yapi maoni yako kuhusiana na Mange Kimambi kumponda Wema Sepetu? Hakikisha unabonyeza alama nyekundu lakini pia bila kusahau kusubscribe, share, like na comment.